E bana, mapya mengine yameibuka siku ya leo. Hii ni baada ya kile ambacho alichokizungumza Aaliyah of course siku ya jana wakati akifanya interview akiwa na baadhi ya media akiwa anafanya interview na kuelezea kwamba uhusiano wake pamoja na Ommy Dimpoz uko vipi, na hii ni baada tu ya kuonekana baadhi ya picha lakini clip kadhaa ambazo zimekuwa zikionekana katika peji yake yeye pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa kauli ambazo alizozizungumza zimeweza kuacha watu kwenye sintofahamu. Hii ni baada tu ya yeye kuulizwa ukaribu wake na Ommy Dimpoz uko vipi. Yeye majibu yake anasema kwamba Ommy Dimpoz ni mshikaji wake, ni rafiki yake kama ambavyo alivyo marafiki zake wengine, japo urafiki wao kidogo umezidi kwa namna moja ama nyingine, lakini anasema walimuuliza, sasa wewe na Diamond tunafahamu the way ambavyo mlivyo na vipi kuhusiana na Ommy Dimpoz? Akasema Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anaheshimu sana na tunafahamu ukaribu wake yeye pamoja na Diamond, so hakuna chochote kibaya ambacho kinachoendelea. So maswali haya au majibu haya ambayo of course alikuwa akiyajibu Aaliyah yamedhihirisha wazi kwamba yeye pamoja na Diamond kuna namna kinaendelea jambo hapo au kwamba kuna vitu vinaendelea, hata kama wameshindwa kuliweka hili wazi kwamba wapo kwenye mahusiano yeye na Ommy Dimpoz, lakini pia inaonekana wazi kwamba Aaliyah pamoja na Diamond kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Ni baada tu ya kuulizwa swali lingine kwamba inasemekana kwamba Mama Dangote sio mtu ambaye anamkubali sana Zuchu kuliko Aaliyah. So amesema kwamba Mama Dangote alishai kumwambia kwamba yeye amemruhusu kumuita mkwe, yani amuite mama mkwe kwa sababu anaamini kwamba Diamond ndo alikuwa mwanamke wake sahihi na vitu kama hivyo. Tunafahamu kuwa wako na mtoto, kwa hiyo pengine hicho kinawezekana ni kigezo kikubwa sana cha kuitana kumuita mama mkwe. Lakini Aaliyah anasema huwa anajisikia furaha anapokuwa anamuita Mama Dangote mama mkwe na vitu kama hivyo. So jambo limekuwa ni kubwa sana na bado kumekuwa na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea baina yao yeye pamoja na Ommy Dimpoz, na tunafahamu kwamba Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz hawa ni washikaji since day one, japo walishia kugombanaga lakini wakamaliza tofauti zao na wakakaa sawa, kila kitu kikakaa fresh. Lakini tunaona sasa hivi mbali na hizi tofauti ambazo walikuwa nazo, lakini sasa hivi tunaona ni kwa namna gani unaweza utofauti tena ukarudi kama zamani kwa sababu ya hichi ambacho kimekuwepo kati yake yeye pamoja na Aaliyah, na tunafahamu kwamba Diamond Platnumz wako kwenye mahusiano na Aaliyah, japo yupo pia Zuchu, lakini mahusiano yao yamekuwa ni kama vile hawataki kuyaweka public kama ambavyo wao wameamua kuyaficha, japo Diamond ashakanusha kwamba hayuko kwenye mahusiano na Aaliyah, lakini japo linalosemwa alipo na kama lipo basi linakuja.